Hayumo sio?
Swala la mazoezi kwangu mimi ni muhimu sana. Kwanza ni kwa sababu ya afya. Kama tulivyosikia, kinga ni bora kuliko tiba. Ukifanya mazoezi unauweka mwili wako salama, unazuia magonjwa mengi ambayo sio ya kuambukiza. Ukifanya mazoezi unakuwa mchangamfu wa mwili na akili. Ukifanya mazoezi utaifanya hata kazi yako vizuri. Ukifanya mazoezi hutokuwa ni mtu wa kwenda hospitali kila mara. Kwa hiyo hata matumizi ya dawa, haya madawa mengi, kutumia tiba za hospitali yatapungua. Tutapunguza msongamano hospitali, tutaacha wale ambao kwa kweli wanahitaji matibabu ya hospitali waende, lakini kwa sisi wengine ambao Mwenyezi Mungu kidogo ametujalia afya, tukifanya mazoezi tunaimarika zaidi, tunaweza kukaa hata miaka 10 hospitali hujaiona. Kwa hiyo tunaisaidia pia serikali kuondoa mzigo wa kuwa wanaweka bajeti kubwa za afya. Kwa kweli mazoezi ni afya, mazoezi ni maendeleo. Hivyo sitochoka, na Mungu anisaidie, anipe afya. Nitaendelea kufanya mazoezi Unguja na Pemba, nitafika na Pemba kote, ili mradi tunachotaka mwisho wa siku Wazanzibari tuwe na afya njema ili kuleta maendeleo ya haraka. Naomba pia nichukue na mimi fursa hii niongelee kidogo swala la sensa. Tumemsikia hapa mkuu wa mkoa wa Kaskazini anatuhimiza tarehe 23 mwezi wa 8. Ndugu zangu, kina mama, kina baba, wote tujitokeze kwa wingi wetu, tuandikishwe, tuhesabiwe. Sensa kwa maana ya haraka haraka ni kufahamu idadi ya watu. Wengi wanalielewa hivyo, lakini ina maana kubwa sana. Tunafahamu idadi ya watu kwa rika mbalimbali, watoto, vijana, wazee, na wanatoka maeneo mbalimbali, tutawafahamu. Si hivyo tu, na katika taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tunakusanya takwimu muhimu sana kwa kujipanga kwa serikali kwa maendeleo ya nchi yetu.